Fitness.
Waiona bwanji Tanga akulandira mwantu bwanji?
Ya Tanga yandilandira bwino kwambiri, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti zonse mmawa ziyenda bwino kwambiri, ndipo ndathokoza kwambiri kuti ndalandiridwa kwambiri, ife Amalawi atilandira kwambiri so.
Tumepokelewa vizuri sana na hatuna sababu ya kuweza kulalamika ya kusababisha niweze kushinda katika hii pambano. Hayo mapokezi mazuri ya Tanga yatasababisha nimdondoshe mpinzani wangu.
Sasa kuna kitu kimoja, mapokezi ya Matanga kweli mazuri. Ndio maana namwambia wewe njoo nguo utazikuta huku. Asiyekuwa amepokelewa vizuri kiasi kwamba kaja kafeli. Amepokelewa na nani muulize.
Tanga kumachukadi ndi ubwino olandira bwino anthu ndiponso utakusokonekera kusokoneza game. Tatifotokozera akulandira bwino ndi ndani kutanga kuno?
Okay, choyambirira ndithokoza apromota komanso ndithokozanso gulu lonse limene ndikuliona apa likusonyeza kuti ine landilandira, ndipo sikoyamba ine kufika kuno, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti Tanzania ndikumalo kumene ndakhala ndikubwera pafupi pafupi, ndipo ndili sure kuti ntchito zanga ine mukuzidziwa ndipo mwandilandira. Mawa weini.
Cha kwanza nashukuru sana promoter kwa ukarimu na jinsi tulivyopokelewa. Cha pili tunashukuru timu na familia nzima ya Mwazoa na watu wote wa Tanga, watu wote ambao naona humu ndani wana furaha na wametupokea vizuri sana. Hakuna ambaye tulikutana naye ambaye tunaweza kulalamika. Kila kitu tumepewa ni sahihi. Kesho tunapima uzito, Jumamosi itakuwa kazi.
Haya, swali langu kubwa sasa kwa mpinzani wako ambaye yule pale Dulla Mbabe, unamwambiaje kwamba ni kitu gani utamfanya tarehe 28, na je, umemwangalia vizuri uwezo wake na unaumudu?
Uthenga upita kwa opponent wako Dulla Mbabe. Uli ndi uthenga wanji kwa iyeyo ndipo unamuonerapo ndiponso ukutsimikizira anthu kuti utha kuyimisana naye?
Dulla Mbabe ndikumuziwa. Dulla Mbabe si size yanga iyi. Dulla Mbabe ndimumenya kwambiri, ndimumenya kwambiri kwambiri, ndikumuziwa, simakali bangawa. Ndimalimbana ndi anthu akuluakulu osati Dulla Mbabe. Ndidusamo mmenemo, ndimenya ine mmenemo, ndabwera kudzapangana ntchito. Ndio.
Dulla Mbabe namjua. Yaani mnakosea kumlinganisha Dulla na mimi. Dulla sio saizi yangu na nawahakikishia hicho mmenipa kiporo, nitakula na nitakimaliza na nitakifunika.
Hatari! Alafu kuna mahali nimesikia anasema Dulla Mbabe ni sawasawa na Yanga ushito au nyepesi.
Mimi kwani nicheke. Kwa sababu kwanza mtu wenyewe anaongea kama meno ameisha mdomoni. Au nyinyi mmemuelewa vizuri alichoongea Korobwinyo? Mimi sijaelewa hata moja. Mimi labda niende tu kwamba napenda kuwashukuru Azam Media kuanzia ngazi za juu hadi ngazi za chini kwa kusupport mabondia wa Tanzania, na kwa kifupi kwenye michezo ya Tanzania Azam ndio baba, Azam ndio mama, inatusapoti. Napenda kumshukuru promoter Ali Mwazoa, ndio promoter kwa upande wangu mimi, promoter wa kwanza kunilipa hela nyingi kuliko promoter yote nchini Tanzania. Cha pili nipende kuishukuru tu management yangu pamoja na kocha wangu Habibu Master Kinyogoli na Awesome Oil, tunasafisha mafuta ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ndugu yangu Achimwemwe, karibu. Maana Mzaramo kaloka ati mvikile beku na lugo lomvika. Yaani ule ugo ukichakaa na ugo ukiwa mpya, ipo siku ule mpya utakuwa kama ule
Wa zamani.
wa zamani. Kwa hiyo ndugu yangu, karibu sana Tanzania. Nitakupokea au tushakupokea. Ila naambia tu walimozoa usikose kuweka ambulance pale uwanjani. Yaani huo ukweli, kwani hospitali hapa iko mbali? Yaani huo ukweli, unajua mambo mchezo wa ngumi tunauchukulia tu mchezo, lakini sio mchezo. Hata kakaangu Karume anajua.
Sio mchezo, hii ni vita. Wewe si askari? Ing'oka ingo, ibwela ingo. Mimi nitakuonyesha nini? Yaani kwamba nini? Kwamba Tanzania ninakuwaga mtu aina gani na nakuwaga vipi? Yaani siku ya kesho kutwa, yaani wewe nitakuelewesha kama kachumbari ni mboga au nasaidia kibuyu cha shiba.
Ndo anaelezewa kwanza Dulla, subiri kwanza apewe maneno aelewe.
Kwa kifupi, napenda pia kuwashukuru ndugu zangu wa Mwananyamala, Swazinta wakinisapoti kwa kutosha, na napenda kuwashukuru Wazaramo wenzangu pia, Mzenga, Chakenge, Mwana Rumango, Palaka, Kuguru. Unajua mimi Mzaramo naongea sana. Napenda kuwashukuru pia watu wa Tanga kwa mapokezi. Unajua kuna msosi mzuri. Unajua Chimwemwe ndio, unajua Chimwemwe sikilia. Nikwambie kitu. Yaani wewe umekuta mimi nimeshajeruhiwa zaidi ya mara moja. Sasa ndugu yangu, kaa ukielewa. Kauli mbiu inaitwa ngadu keke, ngadu kaka.
Ngadu keke,
Ngadu kaka. Unyama unyama. Ukivua usivae na ukivaa pia usivue, yote inaruhusiwa tarehe 28.
Asante sana Dulla, asanteni sana. Tutaonana kesho kwenye Wenye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.